Tunaelekea katika kipindi ambacho likizo zinaanza, shule zinafungwa. Kwa hiyo abiria wanaongezeka, wenye magari binafsi wanaongezeka barabarani, lakini watembea kwa miguu nao wanaongezeka barabarani. Sasa wito wangu kwenu, tuendeshe kwa tahadhari, tukijua kwamba kuna makundi haya yapo barabarani. Madereva muepushe ajali ambazo ungeweza kusababisha dereva wewe au mtumiaji mwingine wa barabara. Tumeelewana? Lakini kingine, kuna ajali zile zinazosababishwa na magari yaliyoharibika barabarani. Sasa pale ambapo unapopata changamoto, dereva unapopata changamoto barabarani, chombo chako kimeharibika barabarani, kama kinaweza kutoka kisogeze pembeni nje ya barabara. Lakini kama haiwezekani, basi weka tahadhari, alama za tahadhari, washa taa. Lakini ndo tunasisitiza sana matumizi ya viakisi mwanga, ule utepe ang'avu. Tunasimamia hilo ili kuhakikisha kwamba unapopata changamoto barabarani, chombo chako kiweze kuonekana ili watumiaji wengine wa barabara wasisababishe ajali. Kwa hiyo sasa nyie madereva ndo wazoefu. Wito wangu kwenu ni mzingatie sheria za usalama barabarani, lakini udereva wa kujihami. Mwepushe ajali ambazo zingeweza kutokea, zingeweza kusababishwa na dereva wewe au dereva mwingine.
Kipindi hiki cha wanafunzi wanapofunga shule, matatizo yanakuwa mengi zaidi, haswa kwenye mabasi ambao hawasemi ukweli wa safari zao. Natoa wito kwa abiria, wanapofika stendi, wewe unajua umepanga safari yako, hakikisha unaenda ofisi husika ya mabasi na kukata tiketi yako ukiwa umekata kwenye ofisi husika, usikate tofauti ya hapo. Na ukishakata tiketi yako hakikisha umeandikiwa majina yako mawili na kwa ajili ya safari yako.
Tunashukuru afande wetu, alatio wetu amekuja hapa, ametuhusia mawili matatu, hususan kipindi hiki cha abiria wengi. Nadhani tumemuelewa na tumemsikiliza ipasavyo, ametupa elimu ya kutosha. Nadhani tumempa changamoto zetu na yeye ametuambia kwa kipindi hiki natakiwa tufanyeje kuhusu swala la abiria wanaozidisha abiria. Tumemuelewa ipasavyo na tumezingatia hilo.